Miongoni mwa maex wa mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama WEMA SEPETU ama unaweza kumuita The Tanzanian Sweetheart na Miss Tanzania 2006. WEMA SEPETU ameamua kusupport jitihada za ex wake DIAMOND Platnumz kwa kuweza kumsupport kwenye kuwa nominated kwenye tuzo kubwa zaidi ulimwenguni za BET katika kipengele cha Best International Act. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanamitindo huyu na mwigizaji WEMA SEPETU ameposti poster ambaye inamuonyesha DIAMOND Platnumz katika nomination yake hiyo na kuandika caption ambayo inasema "Go get them Simba", akamtag pale DIAMOND Platnumz. Swala ambalo limeonekana kupokelewa vizuri sana ikiwa kwamba kumekuwa na huu mnada kwenye mitandao ya kijamii ambao umeanza kwenye swala zima la kuweka promotion na kuto kumsupport DIAMOND Platnumz. Yaani kama watu wameanza vikao kwenye mitandao ya kijamii ya kuto kumsupport DIAMOND Platnumz kwa kuwapigia kula wanamuziki wengine ambao wamekuwa nominated katika tuzo hiyo ambao ni wanamuziki wa nje kabisa ya Tanzania. Sasa WEMA SEPETU akiwa ni miongoni mwa watu ambao wana wafuatiliaji wakubwa wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course kwa hapa Tanzania WEMA SEPETU ni mwanamke wa kwanza ambaye anakuwa akiongoza kwa followers wengi zaidi kuweza kuposti jambo kama hili. Limeonekana kwa ni moja jambo la heri zaidi ambayo amekuwa akilionyesha katika kusupport kazi ya muziki ambayo inakuwa ikifanyika kutokea hapa Tanzania. Wengi wameonekana kufurahishwa na comment ama vile ambavyo Madamu WEMA SEPETU alichokifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha kwamba amekuwa ni yule ex ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa akiendelea kusupport kazi za DIAMOND Platnumz licha ya utofauti ambao watu hawa wawili walikuwa nao katika mahusiano yao ama baada ya wawili wao kuweza kuachana. WEMA amekuwa ndo ex pekee ambaye mpaka leo hii ameweza kupost hili swala, ikiwa kuna maex wengi sana, unafahamu kuna Tinashe, kuna Hamisa, kuna Zari the Boss Lady, na wote akionekana kuwa ni washikaji wazuri tu DIAMOND Platnumz, lakini kwa WEMA SEPETU ameweza kuonyesha uzalendo mkubwa sana na mapenzi ambayo bado yuko nayo kwa mwanamuziki DIAMOND Platnumz kija kwenye maendeleo sana sana ya nchi. Sasa kwa tafsiri hii kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilizungumzia kwamba huenda DIAMOND Platnumz anastahili zaidi kurudiana na WEMA SEPETU, kwamba amekuwa na wanawake wengi sana, lakini mara nyingi WEMA amekuwa ni mwanamke ambaye yuko kumbele zaidi katika kumsupport DIAMOND Platnumz, mwanamke ambaye hachokagi kuweza kumpigia kifua DIAMOND Platnumz kwa kuweza kumuinua katika kila swala ambalo anakuwa akilifanya, tofauti na vile ambavyo baadhi ya maex wa DIAMOND Platnumz wanaonekana kuwa ni wema zaidi, wanapiga naye picha, lakini ikija kwenye swala la mziki, ikija kwenye swala la DIAMOND Platnumz kupigiwa kura kwenye namna kama ya tuzo kubwa zaidi kama BET, amekuwa ni watu ambao hawaoneshi support ambavyo ilibidi waweze kufanya. Kwa WEMA amekuwa akionyesha yule mwanamke ambaye anakuwa akiendelea kusaidia zaidi, na huenda labda DIAMOND Platnumz kama anahitaji kutafuta mwanamke wa kuoa, basi huenda WEMA SEPETU ndio chaguo sahihi zaidi. Hii ni kwa mujibu ambavyo waja wamekuwa wakizungumza kwenye upande wa comments baada ya kile ambacho The Miss Tanzania 2006 Tanzanian Sweetheart WEMA SEPETU alivyopost picha DIAMOND Platnumz ikiwa kama kufanya promotion ama kuweza kumfanyia kampeni DIAMOND Platnumz kwenye swala zima la kuweza kumpigia kura ili kuwa mshindi wa Best International Act kwenye kipengele hicho katika tuzo za BET Awards na mwaka 2021. Kwa hiyo hili inawezekana ikawa labda ni kitu ambacho baadhi ya maex wa DIAMOND Platnumz inabidi wajifunze hapa, kwamba wengine tena afadhali ya WEMA SEPETU. WEMA ni mtu ambaye alikuwa naye tu kwenye mahusiano lakini hakuweza kubahatika kupata mtoto naye, lakini ukija kuangalia kwa maex wengine wameweza hadi kupata mtoto na DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo ni watu ambao mafanikio ya DIAMOND moja kwa moja yanakuwa lazima yaweze kuwahusu, kwa sababu huyu ni baba ambaye wa watoto zao. Sasa hawa tungekuwa tukitegemea sana kuonesha ile support ambayo wanaioneshaga kwenye masuala mengine, kwenye kupost picha na vitu vingine kama hivyo, basi huenda wangeweza kuvionyesha saa hii. Je, Zari the Boss Lady anaweza kaonesha huu upendo kama vile ambavyo WEMA ameonyesha kwa kuweza kumsupport DIAMOND Platnumz? Tanasha Donna je, anaweza kalifanya hili swala? Hamisa Mobetto je, anaweza kalifanya hili swala? Ama ni kwamba wao wamekuwa ni wazito sana kwenye kusupport mtu ambaye anakuwa moja kwa moja akiwa anawagusa, kwa sababu huyu ni familia kwa upande wao, tofauti na vile ambavyo kwa upande wa mwanamitindo na mwigizaji WEMA SEPETU. Lakini vile WEMA amejaribu kuonesha kwamba anaweza akatumia fursa yake ya jina lake ambalo yuko nalo kuweza kumsupport DIAMOND Platnumz, akiwa kama ni miongoni wa watu maarufu sana, watu ambao wanafuatiliaji wakubwa sana, watu ambao wanapendwa na watu wengi sana. Kwa tunaamini hata zile kampeni ambazo zilikuja kuta kumpigia kula DIAMOND Platnumz basi zinaweza zikazimwa zaidi kwa kile ambacho WEMA SEPETU amekifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya kuonekana kuwa ni mmoja watu ambao moja kwa moja wanaungana na kile ambacho DIAMOND Platnumz yuko nacho sasa, akiwa kama ni moja nominee katika tuzo kubwa zaidi ulimwenguni, tuzo za BET Awards.
Na kwa hili tunahesabu kama ni baraka ambayo tayari WEMA SEPETU ameitilia hapa vile vile kwenye tuzo hizi za BET, na kwa hakika zidi kwamba tunaamini kutokana na kile ambacho WEMA amekizungumza kwamba Simba nenda kalete tuzo hii, basi vile itakuwa ni tuzo ambayo itaweza kurudi tena Tanzania. DIAMOND alishawahi kupata tuzo kama hii mnamo mwaka 2015 ambako alifanya kazi na mwanamuziki Davido. Kwa kipindi kile DIAMOND alikuwa kwenye mahusiano na mwigizaji huyu WEMA SEPETU. Sasa kwa kipindi kile tunakumbuka WEMA alikuwa ni miongoni mwa supporter wakubwa zaidi wa DIAMOND Platnumz. WEMA alikuwa anaonekana kuongozana na DIAMOND hadi sehemu husika kabisa kwenda kuzichukua tuzo hizo. Kwa hiyo tunaamini hata kwa mwaka 2021 licha kwamba tu ameachana, katika kile ambacho WEMA amekifanya tayari kimekuwa ni moja kitu ambacho kimefanya watu wengi sana kuvutiwa na watu wengi zaidi wataweza kumpigia kula mwanamuziki huyu DIAMOND Platnumz kuhakikisha tuzo hii inarudi moja kwa moja Tanzania. Je, wewe unaweza kumsupport ex wako licha kwamba mliachana vibaya kwa hali gani katika jambo zima kama ile la kitaifa, ama unahisi labda WEMA SEPETU kwenye kile ambacho amekifanya amejipendekeza kidogo, kwa sababu tumeona baby mama za DIAMOND Platnumz wote hamna hata mmoja aliweza kupost, lakini WEMA SEPETU pekee ndio ambaye ameweza kulifanya hili tukio. Nalipa big yes ama big no, unaweza kudondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media, bila kusahau kusubscribe pamoja na kugonga kengele ili wa kwanza kustream stories zote kali ambazo zinabamba kutoka kwenye mitandao ya kijamii.